Hapa nyumbani kwa sasa hivi baada ya hitima kufanyika jana, leo tu ni kuangalia taratibu zingine, watu ambao majirani wanakuja kufariji, lakini kwa hakika mpaka sasa hivi tumeshahitimisha kila kitu, hakuna kinachoendelea isipokuwa tumebaki kama ndugu kuangalia moja au mawili, kuhakikisha je, huyu binti ataishije baada ya mama yake kufariki, kwa sababu mama yake alikuwa ndio kila kitu.
Ndio.
Sasa tunataka kuangalia kwamba maisha yake yatakuweje, je, mali alizoacha mama yake itakuweje, na nini, nani amsimamie, uangalizi utakuweje? Ndio vitu ambavyo tutaangalia kama ndugu.
Pole sana. Na maswali ya watu wengi sasa hivi wanauliza kwenye mitandao ya kijamii wakidai kwamba Dida ameacha mtoto mmoja, labda malezi ya mtoto anko, umeangaliaje kama familia?
Asante. Malezi ya mtoto kwa kweli tutaangalia kwamba nini kilichopo, je, kitamwezeshaje? Lakini kwa bahati nzuri kuna taarifa toka siku ya mazishi yake, kabla ya mazishi yake, baada ya mazishi yake, Wasafi walionyesha nia nzuri kwamba watamwangalia binti kwa elimu yake na malezi yake kielimu yataendeleaje. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Na juzi kabla ya maziko alidaiwa alitokea kaka ambaye watu wengine wakasema kwamba alikuwa haikutumwa na familia, wengine wakasema alikuwa ni kaka feki. Alitoa taarifa ya kilichokuwa kikimsumbua marehemu, kwa maana akataja kilichomuondoa kwenye dunia hii, lakini tulitamani kufahamu kutoka kwa mjomba nini haswa ambacho Dida kilikuwa kikimsumbua,
Kwa kweli maneno mengi yatazungumzwa, na unajua kabisa mtu maarufu akishatoweka maneno mengi yanazungumzwa, huyu atasema hili, huyu atasema hili, huyu atasema hili. Lakini sisi kama ndugu wa familia tunajua ameugua tu kwa muda mfupi. Tatizo lake ilikuwa ni vidonda vya tumbo, ndivyo vilikuwa vikimsumbua. Mara ya mwisho ilikuwa inamsumbua katika koo, na ndio vimepelekea umauti.
Na madaktari walikuwa wanasemaje juu ya ugonjwa wake huo,
Madaktari wamejitahidi, lakini kama unavyojua kila kitu hupangwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa profesa wa tiba fulani, lakini wewe mwenyewe ukafa. Kwa hivyo Mungu alichopanga ndiyo ahadi yake, huwezi kupinga.
Na ni kitu gani ambacho watu wengine hawakifahamu kutoka kwa marehemu kijana wako, kwa maana ya mjomba wako Dida Shaibu, ambacho anko unakifahamu, natamani taifa lijue, kwa sababu anatajwa kuwa ni mmoja kati ya watangazaji ambaye ameinua sana tasnia ya taarab kupitia vipindi vyake vya taarab tangia Iko Times, baadaye mpaka kifo chake akiwa Wasafi FM.
Ndiyo. Marehemu Dida Shaibu, kwa bahati nzuri, unajua kila kitu mnaweza mkawa watu 10 mnafahamu kitu fulani, lakini mmoja akatokea akawa star, akawa nyota. Kitu kilichomfanya awe maarufu ni ile staili yake ya utangazaji na namna ya kuingiza vionjo na mbwembwe mbalimbali katika kufurahisha hadhira, kwa maana ya watazamaji. Na ndio maana watu wengi Dida alipata umaarufu kutokana na hilo, kwa sababu alikuwa akizungumza, alikuwa na uwezo mzuri wa kuzungumza na kuingiza vionjo na kuvutia watazamaji. Hilo ndio lilileta faraja sana kwa watazamaji na hata sisi ndugu tulifurahishwa sana na hilo.
Na kama mjomba ulipata bahati ya kuzungumza naye kabla ya kifo chake, mlizungumza kuhusu nini? Alikuambia kitu gani ambacho labda sisi wengine hatujawahi kusikia? Unatamani pia ushiriki kutuambia, kwa sababu mjomba kadri wanavyosema watoto wa mjini, mjomba naye ni mama, yani mjomba ni mtu kwa karibu kabisa. Ni kitu gani labda mshawahi kuzungumza kabla ya kifo chake?
Kwa kweli kabla ya kifo chake hapakuwa na jambo geni sana zaidi ya salamu. Tuliongea kwa simu, mimi nikiwa Iringa. Alinipigia kunijulia hali kwa sababu mimi nilikuwa naumwa. Unaendeleaje mjomba? Nikamwambia kwa sasa hivi naendelea vizuri. Akasema basi nashukuru na kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Basi kama unavyojua mjomba ni mama. Basi kufumba na kufumbua nikaona kitu kidogo kimeingia baada ya, lakini yeye hakuniambia.
Alikuwa hana mkono mfupi.
Naam, naam, tunaweza kusema
Mjomba, ilikuwa ni simu moja tu.
Sana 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 sana, kwa hakika.
Ukiona simu ya marehemu Dida mjomba, unaonekana ulikuwa unatabasamu.
Hakika ingawa mimi si mtu wa tabia ya kuomba hilo hapana.
Mjomba wako mwenyewe alikuwa anafahamu kwamba mjomba wangu saizi ama ni mtazame.
Lakini yeye aliwiwa na hali hiyo akaona haifai, ngoja nimtumbukizie kitu. Ndio maana hakuniambia. Basi kuangalia nikaona mpunga mzuri umeingia, wallahi nikafurahi.
Dua yako kwa marehemu ili alale mahala pema peponi.
Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, amuondoshie adhabu ya kaburi. Hakuna mtu aliotakasika duniani, sisi sote waja wa Mwenyezi Mungu tuna makosa mbalimbali na tuna faida pia mbalimbali kwa dunia, kwa jamii, kwa ndugu, kwa jamii. Sasa kilichopo, mtu akishatoweka duniani hatupaswi kumzungumzia mabaya, tunapaswa kumzungumzia mambo mema ili Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi na amuondolee adhabu zote za kaburi.
Kwenye familia kuna utaratibu, inapotokea tatizo kuna kuwa na msemaji mmoja. Sasa labda huyu ambaye alileta taharuki na kuichukiza familia kwa namna yake kutoka na kuzungumza kama mnavyosema kwamba hakutumwa na familia na sio kauli ya familia. Kama mjomba, una neno gani kwake?
Huyu ana makosa kwa sababu nafikiri mama mkubwa wa Dida ambaye ndiyo dada yetu mkubwa, ndiyo yeye alikuwa mtu mwenye kauli ya mwisho na kuzungumzia masuala yote yanayohusu Dida. Lakini sasa mtu mwingine kujiingiza, si unajua watu wengine wanahitaji umaarufu, wanataka umaarufu, anataka kesho aonekane kwenye YouTube, si magazeti, amesema hili wakati hahusiki. Hata ule ukoo anasema mchopanga, ya kuwa mchopanga sio yeye. Unaona? Kwa hivyo alizungumza vitu tofauti na marehemu jinsi alivyokuwa. Lakini kwa yote tunasema unaweza mahali palipo na watu wengi hapakosi kasoro, na hiyo ni kawaida ya sisi binadamu. Basi tunamsamehe. Kwa hilo tunamsamehe, hatuwezi kumhukumu, tunamsamehe.
Neno lako la mwisho mjomba.
Neno la mwisho nasema kwamba sisi kama mama zake, mjomba si mama wala, kama mama zake, ndugu, jamaa, sote tuliopo tuliopatwa na msiba huu, tunawashukuru sana watu wa vyombo vya habari kama ninyi, tunawashukuru sana Wasafi Media na vyombo vingine vyote vya habari kwa kuweza kushirikiana nasi na ndugu wote na jamaa wote waliohudhuria katika msiba huu kututia moyo kwa namna moja au nyingine. Hiyo imetuonyesha upendo mkubwa kwamba kumbe tuna ndugu, tuna watu, kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Sasa tunashukuru, na ndio maana unaona mpaka leo kuna ndugu zetu hawa wamekuja, lakini ni siku ya mwisho, lakini bado wameguswa, bado wanahitaji kuwa nasi katika kutufariji. Kwa hilo tunawashukuru wote waliohusika, iwe mawaziri, iwe wakurugenzi waliohudhuria, iwe watangazaji, iwe ndugu, jamaa, marafiki wote, wafanyakazi wenziwe wote, watu waliotoka mikoani. Kuna watu mtoka mikoani hapa, sio ndugu, lakini ni wapenzi wa marehemu Dida. Tunawashukuru sana, hatuna cha kuwapa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawajaza.
Tukumbushe jina lako mjomba.
Jina langu naitwa Makware Daudi Mwinjuma Mbarazi.
Chuma hiki hapa anko wa maanko.
haswa, Naam, na mimi ndio anko wao mkubwa ati.
Utamisi vitu vingi sana kutoka kwa marehemu Dida. Ni wimbo gani ulikuwa akiupiga kwenye nyimbo zake za taarabu ulikuwa unakufurahisha mjomba?
Wallahi uliokuwa ukinifurahisha sana wa Isha Mashauzi, mama. Oh, hatari sana ule, unanikosha sana.
Mimi nadhani ukiuimba kidogo mjomba utakuwa kama ni dua yake ya kumkumbuka kijana wako ambaye ametangulia mbele za haki, kidogo atashairi moja mjomba.
Hapana, kwa hilo utanisema kidogo, sauti yangu si nzuri, Ko haliko vizuri.
Pole sana. Pole sana.
Na inshallah heri.
Asante. Ebana, ni mjomba wa Dida, tulikuwa tukiongea kidogo na tukifurahi kwa sababu leo ni siku ya tatu tangia tumpumzishe kwenye nyumba yake ya milele, lakini Jinsi ambavyo watu wanafariji na vitu kama hivyo, tunatoana kwenye huzuni, na wao unakuta tunaulizana hata maswali mengine kidogo, mradi mjomba asahau maumivu ambayo anayapitia. Mimi naitwa Gabi Mtanzania wa Global TV, nyuma kamera ni Roy Khan Master. Hii picha imenyoka sana, asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.